Waziri wa Masuala ya Ndani Fred Matiang'i amekanusha madai kuwa wizara yake iliwashawishi wananchi kuhudhuria uzinduzi wa BBI na kuwanyima baadhi ya viongozi nafasi ya kuzungumzia ripoti hiyo.
Waziri huyo amesema kuwa vita vya kisiasa kati yake ama kwake na katibu ambaye ni Karanja Kibicho havitawazuia kutekeleza wajibu wao kama walivyoamrishwa na rais. Hata hivyo, pingamizi iliibuka kati ya wanasiasa kuhusu utekelezwaji wa ripoti ya BBI.
Waziri wa Masuala ya Ndani Fred Matiang'i alizuru shule ya St Peters Gathuithini kuchangisha pesa za mradi wa maabara wa shule hiyo. Matiang'i alitumia fursa hii kutetea utendaji wa wizara yake na hivyo kuonekana kujibu madai kuhusu naibu wa rais kuwa na wakati mgumu Bomas.
Sisi wawili we are the terrible duo from the office of the president. Eti sisi ndio wale watu wananyanyasa wengine. Sijui mwingine anasema tulibeba, tulilipa watu kubeba kupeleka wapi?
Kuhusu ripoti ya BBI, mvutano wa utekelezaji na nani afanye uamuzi wa mwisho unaendelea.
Inawezekana aje anasema BBI isomwe na wananchi, alafu wakimaliza kusoma warudi wakae nyumbani kule, iende kule bunge ipigiwe kura na wajumbe. Mlikuwa mnasoma ya nini?
Nimeona watu wa magazeti mmeandika ati mimi nasema ya kwamba hiyo kitu italeta anarchy. Hakuna anarchy. Mimi naunga BBI, lakini nilisema pale Juni lazima tufanye ukarabati. Kwa nini? Mjue mkichelewesha Uhuru Kenyatta kuimplement 4 items ya agenda yake ya legacy, ataendelea baada ya muda yake.
Yote ni mazuri, lakini ile muhimu zaidi na ya kufaa ni venye tutaweka shilingi mfukoni ya mwananchi.
It is not about who is your leader. It is the kind of a system that you create ambayo itakulinda wewe na mtoto wako na mtoto mtoto wako siku za usoni.
Viongozi wanaendelea kutoa misimamo yao kuhusu wananchi, wakihimizwa wasome ili wajiamulie. Melita Oletenges, NTV.